Nenda kwenye peji ya CAF baadaye, kama utaambiwa wale CAF hawezi kuandika Simba wametoa draw 1-1 lakini wamefuzu, wataandika tu welcome to the group stage Simba Sports Club Tanzania.
Welcome again.
Sasa hawaandiki hivyo vitu, hawaandiki sio oh, yule alifanyaje.
Wanawakaribisha tena.
Brother, shikilia objective siku zote, usitoke nje ya malengo yako. Ndio maana mashabiki wengi wa mpira maskini, kwa sababu hawataki kuishi kwa malengo, hawataki kuishi kwa miemko. Umeona, maisha ni malengo, umeelewa? Unauaje mbu kwa bunduki eh? Ushapata sare kule, una option mbili, ya bila bila au ya 1-1 au ushinde kabisa.
Au ushinde.
Umekuja mechi umecheza, ghafla umefungwa na mpinzani wako eh?
Yeye kapata goli la mapema, lazima utulie.
La mapema lazima urelax. Timu imeenda half time.
Maisha ya mtu mipango yako, lazima utulie.
Ukitaka kujua ule Robertinho coach, timu ilivyoenda half time ilivyorudi ilikuwa sawa.
Tofauti.
Timu imeshambulia imepata goli. Ukitaka kujua sisi tuna wachezaji ambao ni maprofessional, baada ya kupata goli wote wakaambiwa tulieni.
Hatuna haja kuongeza gari.
Hatuna haja ya kukimbia kimbia, tuna mechi nyingi, hatuna haja ya kuonesha silaha zetu. Saa nyingine Al Ahly wapo hapa wanatuangalia.
Na yeye kama
Sasa kwa nini sisi tuoneshe information yetu yote? Njoo kwa Mkapa, lile dimba likifunguliwa pale 60,000 tumejaa, ndio utatujua sisi Simba nani. Sasa hivi humu ndani hamna timu ambayo itamfunga Simba, wataisha kupiga kelele tu, oh, wanacheza vibaya, si pointi 3.
kwenye ligi hii safari hii
Sisi hapa ndani lengo letu ni pointi ngapi? Ile tumecheza vibaya au tumecheza vizuri. Klabu bingwa tutaangalia lengo ni nini, kumove another stage. Kama sasa hivi ilikuwa ni kumove another stage, tumesha move, tutaenda kwenye ile nani ya mashindano. Kama lengo ni kushinda, watakufa goli 4 pale Al Ahly. Kule tukishinda, si kule tunaenda tunafunga kwenye 2 1 ngapi? Lengo letu si kuingia nini nusu finali ya nini ya Super Cup, na ikiwezekana tuchukue lile kombe.
Fainali
Sisi wakubwa, ila tunaambiaje kwenye maisha, wakubali kujifunza, waache roho mbaya.
moja kwa moja.